Sana na wewe
I've met a woman
siku ya jana Jumamosi,
yesterday, Saturday.
unaishi Moshi, upo?
You stay in Moshi. Are you here?
Njoo.
May you come forward, please.
Na hata miongoni kilichonichelewesha na wewe umo.
Among the things that made me late, you're part of them.
Huyu mama
This woman,
ametokea mkoa jirani
she's just from a nearby region to come to this place.
kuja mahali hapa, ila kusudi lake halikuwa kuja mahali hapa.
Her intentions were not to come to this place.
Wazo lake lilikuwa ni kwenye huduma sehemu fulani,
She wanted to go into another ministry, this woman here.
huyu mama. Lakini
But
yeye alipofika mahali pale
when she reached at that place,
akaambiwa hawezi akaombewa bila 100,000.
she was told she cannot be prayed for without 100,000.
Akaanza kulia, hana hata, yani nauli yenyewe ya kurudi ilikuwa ni shida,
She started to cry because she didn't even have the fare to take her back.
lakini kawa hana hela, alafu anaona ana shida na ana matatizo mazito.
She wasn't having that sum of money, and on top of it, she had problems.
Baadaye katika kutangatanga akakutana na wana wa Mungu,
Later on, when she was seeking for help, she met people,
tena wengine wasali hapa,
people who pray here.
wakawapointi kwa wanaosali hapa,
They pointed her to people who pray here.
ya kwamba kwa nini usiende
They told her, why don't you go to a certain place?
sehemu fulani, anasaidia, na tena ukifika
He helps. And when you get there,
Mungu ataonekana kwako.
God will be revealed to you.
Lakini baada ya kumwona mama huyo
After seeing this woman, after seeing her sobbing,
analia sana, lakini Mungu akawa amenionyesha habari zake.
God showed me about her.
Aliponionyesha habari zake
When God showed me all about her, I told her.
nilimweleza, na Mungu akanifanya sasa kuzungumza na yeye.
And God granted me a privilege to talk to her.
Nilipoonana naye,
When I met her,
kwa sababu alikuwa na safari ya kurudi Moshi,
because she had to go back to Moshi,
naona alibadilisha na mawazo,
she even changed her mind.
akaona
She saw
uhai wa maisha yangu umerejea.
the life of my life has been restored.
Mimi sijui alipokeaje, sijui aliyomleta ni nani, yupo.
I don't know who brought her.
Na mimi ninakueleza kwa siku ya leo,
And I tell you today,
hata mzigo uliokuwa umeubeba si wa kwako.
even if the burden that you're carrying doesn't belong to you.
Kwa sasa kinachohitajika huyu
For now, what has to be needed done to her is grace.
ni neema isimame katikati yake.
Is not grace needed in her life?
Sema amina.
Say amen.
Sema amina.
Say amen.
Na huyu mambo yanaweza kafunguka
This lady, things may open up,
na akatoa zaidi ya hiyo 100,000.
and she may even give more than 100,000.
Ni kweli au sio kweli?
Is it true or not?
Na hakuna kitu kizuri kumtumikia Mungu kwa amani
And there is nothing good to serve God,
au kwa moyo wa kupenda.
to serve God in an open heart,
Kumtumikia Mungu kwa amani
to serve God in peace
au kwa moyo wa kupenda
or in a loving heart.
huwa ina baraka.
It is a blessing.
Kuna nini?
There is a blessing.
Kuna nini? Kuna nini? Kuna nini? Sasa basi utashangaa mtu huyu
Therefore, you will be amused by this person,
vile ambavyo anavyoweza akamtumikia Mungu,
the way she can serve God.
anaweza akatumika zaidi ya kile alichopangiwa.
She can serve more than what she was requested to give.
Yoyote anaweza akaijua kweli
Anyone can know the truth,
atamtumikia Mungu kwa moyo wa kupenda.
and they will serve God with a pleasing heart.
Mungu akuponye na umtumikie Mungu kwa amani.
Heal you and you serve God with Things.
Kwa Kanisa linajengwa na watu wenye moyo.
So that you can understand that the church is built with people who are willing.
Ndio maana unaweza ukaona watu
That's why where you can see people
wanafanya hivi vya 200,000, 300,000,
are doing 100 and 200 things
waonyeshe kanisa walilolijenga,
so that they can show the church they built,
onyesha maendeleo.
so that they can see developments in the church.
Sijui unanielewa vizuri?
I don't know if you clearly understand.
Sijui unanielewa vizuri?
I don't know if you're understanding me.
Unatafakari zile pesa zinakwenda wapi?
You come to think of it, where does this money go?
Inakwenda wapi?
Where does the money go?
Kuna mwingine hapeleki mahali husika,
There's another person. They do not take the money where it's supposed to go.
starehe zinakuwa nyingi na vitu vya hapa na pale.
They do other things.
Andika pointi, wa kuinua huduma ni mimi
Note down this point. The one to lift up this ministry is me.
kwa sadaka ninayopewa na Mungu.
Through the offerings that have been given by God.
Sema, wa kuinua huduma ni mimi
Say the person to upraise this ministry is me.
kwa sadaka ninayopewa na Mungu.
By the offering that have been given.
Hebu sikiliza katika kitabu cha Ezra.
In the book of Ezra,
Kinanijia hapa kitabu cha Ezra sura ya pili kuanzia mstari wa kwanza hadi wa pili.
chapter 2, verse 1 and 2.
Alafu hapo hapo mwingine afunue Ezra ile hiyo.
Can someone else turn to the book of Ezra?
Hiyo sura ya pili hiyo hiyo
The same chapter, chapter 2,
64
verse 64 to 69.
hadi 69. Hiyo hiyo.
That very chapter.
Haya, anza hapo sura ya kwanza.
Katika kitabu cha Ezra sura ya pili mstari wa kwanza nitasoma.
Ndiyo.
Basi hawa ndio wana wa wilaya waliokwea kutoka katika ule uhamisho wa hao waliokuwa wamechukuliwa, ambao Nebukadreza mfalme wa Babeli
Nebukadreza mfalme wa Babeli
aliwachukua mateka mpaka Babeli.
Kwa hiyo wanatoka mateka wakapelekwa Babeli.
They were carried away and taken to Babylon.
Sijui umenielewa vizuri?
Nao wakarudi Yerusalemu na Yuda, kila mtu mjini kwake.
Na wao wakatoka Babeli kurudi Yerusalemu.
They came from Babylon to Jerusalem.
Wanatoka kwenye umateka.
They came from captivity.
Wametoka wapi?
They came out of captivity.
Wanatoka wapi kanisa kwa sauti?
Where are they from altogether?
Hebu sema na huyo jirani yako anaonitazama asikie, wanatoka wapi?
Can you speak to your neighbor who is looking at me?
Mateka.
Wanaenda kwenye mji wao Yerusalemu.
They are going to the city of Jerusalem.
Umenielewa vizuri?
Ndio hao waliokuja pamoja na Zerubabeli, Yoshua, Nehemia, Seraya, Relaya, Mordekai, Bilshani, Mispa, Bigwai, Rehumu na Baana.
Ndiyo. Mstari wa pili mwisho. Ndiyo. Au sasa majina yaliendelea, inatajwa majina wote walioondoka kwenye utumwa, wote wameondoka kwenye mateka, wametajwa mpaka hapo.
There are many names.
Neema kamata pale.
All these
Katika kitabu cha Ezra sura ya 2 mstari wa 64. Basi hilo kusanyiko lote zima,
Sasa lile kusanyiko liliotoka utumwani, liliotoka wapi?
That congregation that came from captivity.
Sauti limetoka wapi? Mji gani utumwani?
From which city?
Unajua ukitamka ndio unakuwa mwanafunzi mzuri.
You know, when you say it, you become a good.
Wapi?
jumla yake ilikuwa watu 42,000
Ndio hao sasa.
Those are the people.
Watu 42,000. Twende.
na 360.
Ndio.
Tena zaidi ya hao kulikuwa na watumishi wao waume kwa wake ambao walikuwa 70,000
Ndio. Ndio. Kulikuwa ndani ya hao kulikuwa mna watu wanaowatumikia ni watumishi wanaume na wanawake.
They were servants between them, male and female.
Umeelewa vizuri?
Do you understand?
Walikuwepo watumishi wanaume na
They were male and female servants.
na 337.
Ndio.
Nao walikuwa na waimbaji waume kwa wake.
Na waimbaji wakawemo wanamke na wanaume na hizo zote ni huduma zilizokuwa kwenye hilo kusanyiko. Watu wametoka sehemu mbalimbali kwenye utumwa wakakusanyika mahali pamoja. Sasa hapo hapo kuna waimbaji, kuna watendakazi, kuna watumishi wa Mungu. Twende mtumishi.
200.
200.
Farasi zao walikuwa 736.
Ndiyo.
Nyumbu zao 245.
Ndiyo.
Ngamia zao 435.
Ndiyo.
Punda zao 6,000.
Sawa sawa.
Na 720.
Ndiyo.
Na baadhi ya wakuu wa mbari za baba zao.
Ehe.
Hapo walipoifikilia nyumba ya Bwana.
Hapo walipokuwa nakusanyika nyumbani kwa nani? Ehe.
Iliyoko Yerusalemu.
Iliyopo pale Yerusalemu.
Walitoa mali kwa ukarimu.
Hebu sikiliza vizuri. Wakafanyaje? Rudia msomaji.
Walipofika katika nyumba ya Bwana iliyoko Yerusalemu, walitoa mali kwa ukarimu.
Ehe. Eh. Walitoa mali kwa nini? Narudia tena, walitoa mali zao kwa nini? Sio kwa vita, sio kwa kushinikizwa, toeni. Tena mtu anatoa ukarimu. Unaposikia tafasiri ya ukarimu, nani anaweza kanieleza tafasiri ya ukarimu?
Who can tell me the meaning of the word
Ya kwamba huyu mtu ni mkarimu, ni mtu wa namna gani?
That this person is a very humble person.
Hayupo hata mmoja jamani mkanisaidia ya kwamba ise huyu baba ni mkarimu, huyu mama ni mkarimu.
Who can help me? That this is a good person. Who can tell me the definition?
Eh? Moyo wa unyenyekevu, wanyenyekevu, wapige makofi wa mama hawa.
This is these are Please clap for them.
Wakatoa mali zao kwa ukarimu, kwa unyenyekevu, kwa moyo wa kupenda, sio mpaka hadi ulazimishwe ushinikizwe.
They offered freely in a humble way, in a free heart. And they were not forced to give.
Ehe.
Kwa ajili ya nyumba ya Mungu.
Makofi.
Please give a big hand clap.
Wewe unaposikia kwamba kutoa mali kwa ajili ya nyumba ya nani?
When you hear that you've given, You've given for the house of God.
Ya Mungu. Twende mtumishi wa Mungu.
Ili kuisimamisha mahali pake.
Ndiyo, ili kuisimamisha nyumba ya nani? Ya Mungu. Kila mmoja ametoka, wakafika mahali wakasema hapa ndio kwetu. Unajua mahali pakiwa kwenu, sema amina.
When it is your place, say amen.
Na ndio maana huwa nakuelekezea mahali hapo paone ni nyumbani.
This is why I want to see this
Ukiona ya kwamba hapa ni kwetu,
You want to see this place as your home.
hapa ni kwetu.
This is our home.
Sikiliza nikwambie, kwa nini labda leo nitoboe tu mbele yako.
Let me tell you something. And maybe let me speak this freely.
Kwa nini wanaweza wakawa wanafanya hivyo?
Why do they do this?
Kwa sababu na sisi wana wa Mungu hatuna makao maalum.
And because as children of God, we do not have stable places.
Inafika mahala watumishi wengine
There comes a point that other servants that other servants see that you people are just passerby.
wanaona kama nyie wapitaji. Kwa hiyo ukifika siku hiyo,
So if you just pass by to that day,
anaona bila 200,000 huyu, maana nitamuombea hata acha faida.
they see that without this person giving 200,000, they will go benefits.
Ni aheri aache faida.
It is better for them to leave benefits here.
Sasa mimi siwezi nikafanya kwa watoto wa Mungu,
I cannot do that to the children of God.
maana ninajua hapa ni nyumbani kwenu na ni kwenu, utabarikiwa na utafanya.
That this is your home, you will be blessed and you will prosper.
Ambeni nyumbani apige makofi tafadhali.
This is your home, please give a big hand clap.
Hebu angalia mahali hapa, tunajifunza watu waliokombolewa, watu waliokombolewa.
Look at this place. We are learning the people who are redeemed, the people who are redeemed.
Mama simama, Mama simama.
Please stand up. Woman, stand up.
Unakombolewa.
You're redeemed. When you're redeemed, when a person is redeemed, they are redeemed.
Unapokombolewa, mtu akikombolewa mwili, akakombolewa nafsi, anaujua umuhimu wake ni kumtumikia nani?
That's why They know that their right is to serve.
Hakuna jambo kubwa alilonalo la kumwajibisha kama la kumtumikia Mungu.
There's nothing big that them serving God.
Yaani unaweza ukawa unaona una deni,
You can see that you have a big debt.
yaani unakuwa na deni, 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 deni la kumtumikia Mungu, maana moyo wako umeshakombolewa, umekuwa mweupe.
You have a big debt. A big debt. A debt. A debt to serve God. Because your heart has been redeemed and it is clear.
Yaani kama mimi natembeaga kila wakati ninaona kama nina deni
When I walk all the time, I feel like my heart has a debt.
nafsini mwangu.
In my heart,
Sasa sijui wewe mama, sijui wewe baba, sijui wewe kijana, sijui wewe binti.
I don't know you woman, I don't know you man, I don't know you youth, I don't know you lady.
Unafika mahala uwe na deni ndani ya moyo wako.
There come a time and you have a debt in your heart.
Walipokombolewa wakamjua Mungu.
When they were redeemed, they knew God.
Kukombolewa ni kumjua Mungu,
Being redeemed is to know God.
hata kujua kwamba Mungu ndiye atakayeniponya.
And knowing that it is God to heal me.
Ni kumjua Mungu.
It is to know God.
Huo ni ukombozi tosha.
That is the big redemption.
Wewe ulioko hapa umekombolewa,
You who is here, you're redeemed.
kwa sababu ndio maana umeacha kazi zako na leo uko mahali hapa.
That is why you've left all your work and you're in this place.
Sasa uzidi kukombolewa
So that you can be redeemed.
na uone muhimu wa kumtumikia Mungu leo na kesho na kesho kutwa.
That you may see how important it is to serve God today.
Ndani yako kuwemo na uchungu wa kumtumikia Mungu.
In your heart may you see that there is a depth of you serving God.
Sema amina.
Say amen.
Sema amina.
Say amen.
Sasa angalia, mimi nimesimama kuzidi kujenga madhabahu, alafu one Bwana atakavyoniinua.
Now look at this. I am standing and I'm building the altar. And let's see how God is going to lift me.
Wewe usimame, tuungane kulijenga madhabahu, alafu uone Bwana atakavyokuinua.
And you stand and we join to build the altar. And we see how God will lift you.
Ndio itatokea, utakuwa na uwezo
That is, it will come. It will result that you have the ability to tell God,
wa kumwambia Bwana, pigana na wanaopigana nami.
fight with those who fight against me.
Sasa wewe haufanyi kazi ya Mungu,
You do not do the work of God.
hauwazii kazi ya Mungu,
You do not think about God's work.
haujadili kazi ya Mungu,
You do not talk about God's work.
unaenda kumwambia Bwana
You're going to tell God
apigane na wanaopigana na wewe.
to fight those who are fighting you.
Wewe anaokupigania una faida gani?
Who is fighting for you? What?
Una faida gani kwake?
How treasureful are you in his If he sees your
Akiiona faida ya kwamba huyu mtu anaiwazia kazi yangu, anaiwazia huduma, ninakueleza Bwana atanyanyuka kwenye kiti cha enzi kwa ajili yako,
and he sees that you are thinking about work, thinking about the ministry, I am telling you, God will stand up on his throne for you.
na atapigana na wanaopigana na wewe.
And he will fight with those who fight against you.
Na hata ukimwagiza Bwana pigana na wanaopigana nami,
And when you tell God, fight against those who fight against me,
Bwana atakuelewa
God will understand you
ya kwamba nakwenda kumpigania mtu wangu,
that I'm going to fight for my person.
nampigania mtu wangu, nampigania mtumishi wangu, nampigania mteule wangu aliyelijenga hekalu.
I'm fighting for my person. I'm fighting for my servant. I'm fighting for my servant. The one who built the church.
Nami nikueleze, hata utapotoka hapa ukafanikiwa,
And let me tell you today, when you come out of this place and prosper, after digging, when you prosper,
baada ya kuchimba, utapofanikiwa, wazo namba moja, mtumikie Mungu.
think of one thing is to serve God.
Wazo namba moja, anza na Mungu.
The first thing is to start with God.
Ukiwa mzima, mwili wako kautumikishe mbele za ibada,
When you are alive, may your body serve God.
mwili wako utumikishe kanisani.
May your body serve the church.
Leo kwa mahali hapa kuna watu wako vitandani, hawawezi, ni wagonjwa, wanalishwa kwa mipira.
When you're here, there are people who are in bed. They cannot. Are sick. Are being fed through tubes.
Lakini ngoja nikueleze, unapokuwa na afya hii, itumikishe mbele za Bwana,
But let me tell you something. When you have good health, use it to serve God.
na kuna siku utakuwa na sauti ya kumdai Mungu na kumkumbusha Mungu, nalipokuwa mzima nalikuimbia,
And there is a day you will have a voice to demand God, to remind God, when I was in good health, I sang for you.
nalipokuwa mzima nalikuchezea,
When I was alive, I danced for you.
nalipokuwa mzima nalikwenda ibadani.
When I was alive, I went to the service.
Leo Bwana niko kwa hospitali, natamani ninyanyuke, nimekumbuka ibada, nimekumbuka kukuabudu, nimekumbuka kukusifu.
Today, oh God, I am in the hospital. I want to raise up. I have remembered the service. I have remembered to worship you. I have remembered to sing for you.
Mungu akiona kweli ulikuwa unakwea ibadani,
When God sees that, and when that you're in the service,
kweli ulikuwa unaiwazia kazi yake, kweli ulikuwa unawazia huduma.
truly you were thinking about, truly you were thinking about the oh,
Oh! Saa usiyoijua na wakati watu wanakukatia tamaa, wanashangaa, wanaanza kupewa habari nyingine ya kwamba sasa hivi anaendelea vyema, kesho anaruhusiwa, kesho anaruhusiwa, kesho anaruhusiwa.
with the time, people who were today he's doing well. Tomorrow he's being, tomorrow he's being, tomorrow he's being released.
Na wewe ukiruhusiwa mahali pale,
And when you're released from that place,
usiseme Bwana amekuponya, bora kukuponya.
don't say that God has healed me for the sake of healing.
Weka ndani ya moyo, Mungu ameniruhusu nikamwabudu.
Put it in your heart. God has allowed me to
Mungu ameniruhusu nikamtumikie.
Has allowed me to serve
Mungu ameniruhusu nikamtumikie.
Has allowed me to serve.
Na leo ninakueleza huo ugonjwa, huo ugonjwa kwa jina la Yesu tunaufukia kwa jembe,
I'm telling you today, that disease, disease, Jesus' name, we are burying it with a hoe.
Tunaufukia kwa jembe,
We are burying it with a
tunaufukia kwa jembe,
burying it with a hoe.
Tunaufukia kwa jembe,
Burying it with a hoe.
Tunaufukia kwa jembe,
Burying it with a hoe.
Tunaufukia kwa mikono yako, Tunaufukia kwa mikono yako, Tunaufukia kwa mikono yako, Tunaufukia kwa mikono yako.
Burying it with your hand. Burying it with your hand. Burying it with your hand. Burying it with your hand.
Mwenye moyo wa ibada aseme na iwe hivyo.
As the spirit of the service, let it
Kwa haya na mengine mengi, usisahau kusubscribe, kulike na kushare kwenye mitandao yetu ya kijamii, na Mungu akubariki.